Leteni.
Mwenyekiti wa Taifa wa Bodi ya Parole Dr. Augustino Lyatonga Mrema amependekeza kufanyika harambee maalum itakayosaidia wafungwa wa makosa mbalimbali, hususan walioshindwa kulipa faini ili kupunguza msongamano wa wafungwa magerezani. Bwana Mrema ametoa pendekezo hilo jijini Dar es Salaam wakati akitoa shukrani zake kwa niaba ya serikali kwa mchungaji wa kanisa la Mlima wa Moto Dr. Gertrude Rwakatare kufuatia hatua yake ya kuwalipia takriban wafungwa 78 faini shilingi milioni 25 na kufanikisha kutolewa nje kwao, ambapo wamesema pamoja na kupunguza msongamano wa wafungwa magerezani pia kunaokoa fedha za serikali. Amesema kuwa bodi hiyo inakabiliwa na uhaba wa fedha, hali inawalazimu watumishi wa ngazi mbalimbali za magereza kushindwa kutekeleza haki za wafungwa waliofikia muda wa kutoka kifungoni. Hivyo harambee maalumu anayopendekeza ya kuwakomboa wafungwa kutoka gerezani itakuwa msaada mkubwa kwao.
Amemaliza vigezo vyote vinavyomtaka atoke gerezani, lakini mama hawatoki, wanauzia magerezani na hakuna anayesema. Mimi napaza sauti Tanzania ijue, na namuomba rais ajue kuna watu wanauzia magerezani, wana haki ya kutoka.
Morogoro kule mimi ndiko nilikozaliwa, kule Kilombero ndio nilikozaliwa. Sasa mmeona kwanza nipeleke hiyo huduma nyumbani, nimewambia gereza la Idete, gereza la Kiberege, kule Kilombero, kule Mahenge, gereza la Mahenge, kule nyumbani. Najaribu kuangalia nifanye nini, nifanye nini ili tuweze kuwa msaada na baraka kwa wenzetu.